Mary Wambui Kamangara alikuwa ni mke aliyempenda mume wake na watoto wake kwa moyo wake wote. Alikuwa ni muumini aliyeyatoa maisha yake kwa Kristo na hata kusomea shahada ya ukasisi kama njia ya kuyakamilisha maisha yake yaliyotimilika. Alikuwa na kila kitu: mume aliyempenda, watoto warembo, biashara iliyokuwa inanawiri na makao ya kifahari na magari mazuri. Ila kilichotokea kwake ni jambo ambalo lingetikisa misingi ya familia na athari za mpango wa kando katika ndoa. Wambui angeishia kuuawa na mwili wake kutupwa katika bwawa katika eneo la Ruiru huko kaunti ya Kiambu. Mapenzi ya pembeni yaliingilia kati na kusambaratisha sio tu mwili wa Wambui bali maisha, biashara na hata jina nzuri la wahusika. Andamana nami ufahamu jinsi mapenzi, utajiri na wivu zilivyoleta mvutano na kupelekea kuuawa kwa Mary Wambui Kamangara na mpenzi wa kando wa bwanake aliyejulikana kama Judy Mungai. Katika vitu vinne ambavyo vilimkoroga akili Mfalme Suleimani, moja wapo ilikuwa ni swala la mapenzi. Mfalme huyo mwenye hekima kubwa ambayo aliitoa moja kwa moja kutoka kwa Mwenyezi Mungu hakuweza kuelewa jinsi nguvu za mapenzi na uwezo wake wa kuwakoroga waliopendana zilivyofanya kazi. Suleimani akasema haelewi ni vipi kijana wa kike na wa kiume huwa wanaingia mapenzi na kusahau nafsi zao huku wakiwa tayari kuyafanya lolote kwa sababu ya mapenzi, wakati mwingine hata kuutoa uhai wao. Na hili ndilo jambo lililompata Joseph Kori Karue, mwanamume aliyewapenda wapenzi wawili, na mwisho wake ukawa ni kifo cha mke wake wa ndoa ambaye aliuawa na mpango wake wa kando. Kisa hicho cha mauaji kilitokea kati ya tarehe 26 na 27 Januari mwaka wa 2019, kilitikisa taifa na kuonyesha jinsi wivu wa kimapenzi na hasira unavyoweza kuleta hasara. Ila mpango wa kando alipojua alichofanya, alikoroga stori ndefu na kulimbikiza lawama kwa mpenzi wake Joseph Kori Karue. Mwili wake Wambui Kamangara ulitupwa kwenye bwawa katika mauaji ambayo yalihusu wivu, mapenzi, pesa na vitisho. Je, Mary Wambui Kamangara alikuwa ni nani? Wambui, mtoto wa kisichana aliyekuwa mbunge wa Nakuru mjini John Kamangara, alikuwa ni mfanya biashara wa mbao na ilisemekana kuwa ndiye aliyemwonyesha mume wake njia kuhusu biashara hiyo yenye faida kubwa. Na alipoingilia biashara, Kori aliifanya kwa roho yake yote, huku akiwa anapata tenda za mbao kutoka kwa mashirika makubwa ya serikali likiwemo lile la usambazaji umeme la Kenya Power. Kori aliipenda familia yake yenye mke na watoto wawili. Alikuwa tayari kuutoa uhai wake ili kuwafurahisha. Aliwapeleka safari za nchini na za ughaibuni kama ishara ya mapenzi yao kwao. Maisha yalikuwa mteremko kwake. Rohoni mwao Wambui na Kori, wimbo wa nini kitanitenga na familia yangu ndio uliokuwa unashamiri siku zote. Lakini kadri biashara ilivyokuwa kubwa na kupata faida zaidi, ikabidi atafute mfanyakazi wa ziada ambaye angesaidia kusukuma biashara mbele wakati hayuko ama amesafiri nje ya nchi. Aliyeangukia fursa hiyo hakuwa mwingine ila Judy Wangui Mungai, msichana mrembo rangi ya dhao, mweupe, si mrefu, na tabasamu lake lilikuwa linayeyusha damu mwilini mwa Kori. Katika siku za kwanza, Judy alifanya kazi kwa bidii na kujitolea. Kori akapendezwa na juhudi zake, lakini kadri muda ulivyosonga, jicho lake la pembeni likawa linamwangazia na kuanza kumfunulia urembo wake. Mwanzoni Judy alikataa kuingia mapenzi na bosi wake kwa minajili ya heshima kwa familia na mke wa bosi wake, lakini kadri Kori alivyosisitiza na kumfungulia pochi lisilokuwa linakauka, akaamua kuanguka nayo. Kori akamkodishia nyumba mfanyikazi wake mwenye bidii katika mtaa wa kifahari wa Four kwenye barabara ya kwenda Kiambu. Kodi ya nyumba hiyo ilikuwa ni shilingi 60,000, pesa ambazo kwa Kori ilikuwa ni kama sarafu kidogo kidogo. Kisha akamnunulia gari mpango wake wa kando aina ya Mercedes Benz, muundo na rangi sawa na ile ya mke wake. Kabla ya kwenda nyumbani kwa mama watoto katika mtaa wa kifahari wa Garden City, Kori alikuwa anapitia nyumbani mwa Judy ambaye kwa sasa alikuwa amemvuruga akili na kuusambaratisha moyo wake. Ingawa walikuwa wanatumia muda mwingi pamoja kazini kama mtu na msaidizi wake, Judy alihakikisha kuwa Kori alikula chakula cha mwili na cha kimapenzi na akamkanda roho na misuli. Wasemavyo wahenga, moyo wa Kori ulipigwa pasi vilivyo. Ila tu Kori alipotoka kwa nyumba ya Judy, kilichokuwa kinamkuna kichwa ni je, ni vipi angemmiliki bwana huyu mwenye penzi la kipekee linalowaka moto na pochi lisilokauka wala kuchoka? Ni njia gani angetumia ili amfanye Kori kuwa mume wake wa pekee asiyevutaniwa na wapenzi wawili? Na hapo ndipo mwanzo likamjia kuwa suluhu ya swali lake ilikuwa ni moja tu, kumwondoa Mary Wambui kwenye penzi. Ila baada ya kujiuliza maswali kadhaa, aliona hili halikuwa suluhisho kwa sababu angeandamwa na mkono wa sheria. Afanye nini basi? Judy hakuwa msichana mbaya na aliamini kuwa Kori aliwapenda wote. Si tayari alikuwa amefanya hivyo? Si tayari alikuwa amewakodishia nyumba na kumnunulia familia yake makao? Judy aliamini kuwa Wambui hakuwa na rasilimali ila kumkubali kama mke mwenza. Si walikuwa wanakula sahani moja? Si walilishwa na kijiko kimoja na kuramba mwiko mmoja? Ili kuonyesha thamani yake kwa mke mwenza, Judy alimwalika Wambui kwa chakula cha mchana. Kwa mji wa polisi, Wambui alimtembelea Wangui katika nyumba yake iliyoko katika mtaa wa Foyes kwenye barabara ya kwenda Kiambu. Picha za kamera zilionyesha kuwa Judy alikuwa ametembelea nyumba ya Kori iliyoko katika mtaa wa Garden City mwendo wa saa 5 mchana, siku ambayo Wambui aliuawa. Alipofika huko, alimpata Kori anaenda kwenye mkutano mwingine katika eneo la Ngong. Judy aliwasili katika nyumba ya Wambui akiwa anaendesha gari aina ya Toyota Allion lililokodishwa kwa bwana mmoja ambaye aliitwa Mathenge. Na pale Kori alipoondoka, Mathenge alijiunga na wapenzi hao. Wapenzi hao wawili wa Kori walitembelea duka la jumla la Thika Road Mall na kisha baadaye kwenda katika mkahawa Homeland kwa chakula cha mchana. Wakiwa mkahawani, walipiga picha wakila na kulishana pamoja kama njia ya kusherehekea urafiki wao. Gari la kukodisha la Judy lilipoharibika, walitumia lile la Wambui aina ya Mercedes Benz. Wambui alimwitia mekanika Judy kuja kulirekebisha gari lake. Baada ya muda, gari la Judy lilirekebishwa na mekanika akamletea funguo, lakini akasahau kumpatia kitambulisho cha kuingia mkahawani, yani gate pass. Mwendo wa saa 12 na dakika 18 jioni, wawili hao waliondoka katika mkahawa wakitumia gari la Wambui na kuelekea katika nyumba ya Judy iliyoko katika eneo la Foyes, huku wakiliacha gari la Judy. Walikaa huku kwa muda wa masaa 3 na polisi wanaamini kuwa hapo ndipo unga ulipozidi maji. Yasemekana Wambui alikasirika kuona picha za mmewe kwenye ukuta. Ghadhabu zilimjaa, hangeamini kuwa mpenzi wake, baba ya watoto wake, alikuwa amefikia kiwango cha kumweka kimanda ambaye katika roho yake alijua ni mfanyakazi wao tu. Vurugu lilitanda na mpango wa kando wa Kori ukachukua presha kuka na kumgonga naye Wambui kwenye kichwa. Polisi waliamini kuwa Wambui alipigwa mara 9 kwenye kichwa, alifariki papo hapo. Oh my God, akajiambia Judy huku machozi yakimtoka michirizi michirizi. Nimefanya nini? Nitasema nini? Ni nani atanisaidia? Akajiuliza huku asijue la kufanya. Akili ya haraka ya mpango wa kando ikamwambia aondoe ushahidi wote, na jambo la kwanza ilikuwa ni kuondoa gari la Wambui. Akalitoa kwake na kulirudisha katika hoteli ya Homeland. Kisha mwendo wa saa 5 kasoro dakika 20 hivi usiku alirudi kwake akiwa katika teksi, kwa sababu alijaribu kulichukua gari lake kutoka hotelini, lakini walinzi wakakataa kwa kuwa hakuwa na gate pass. Aliamua kukodisha gari ili arudi kwake katika mtaa wa Four Ways. Muda mchache baadaye, Michael Githae Mathenge ambaye ni mfanya biashara wa teksi aliwasili akiwa na gari aina ya Toyota Voxy. Walienda katika hoteli ya Homeland na Judy akamwonyesha mahali alikuwa ameliacha gari la Wambui. Baadaye Judy angeambia polisi kuwa mume wake Wambui, Joseph Kori Karue, alimuua mke wake kwa kumpiga na mtutu wa bunduki. Aliambia polisi kuwa Kori alikuwa amempatia shilingi milioni 2 ili kumnyamazisha. Hata hivyo, mmiliki wa teksi Michael Githae Mathenge ndiye aliyefichua siri zote na kumweka Judy katika kitovu cha uhalifu huo. Alipokamatwa, Mathenge aliingia baridi na akaamua kutoboa siri zote. Mathenge aliwapeleka polisi katika bwawa lililoko kichakani katika eneo la Juja na kuwaonyesha polisi mahali mwili wa Wambui ulikuwa umetupwa. Mathenge alisema alimsaidia Judy Wangui kuufunga mwili huo kwa mashuka na kuuweka kwenye magunia na kisha kutupa mwili huo bwawani. Kori alikamatwa kwenye eneo la bwawa kwa kuwa alikuwa amepiga ripoti kwa polisi kuwa mke wake alikuwa ametekwa nyara. Kori aliwaelekeza polisi hadi nyumbani kwa kimanda wake Judy, ambapo polisi walipata nguo zilizojaa damu na kisha wakamkamata. Polisi pia walimuondolea lawama Kori baada ya kubaini kuwa hakuwa kwenye eneo la uhalifu na baada ya kufuata mienendo wa simu zake. Uchunguzi wa mauti ulionyesha kuwa Wambui alifariki kutokana na damu kuchanganyikana na ubongo baada ya kupigwa na kifaa butu kabla ya kunyongwa. Mathenge aliambia polisi kuwa Judy alimtishia ikiwa angemsaidia kuondoa mwili huo kutoka kwake, hata yeye angepata cha mtema kuni. Mathenge aliambia polisi alienda nyumbani kwa Judy mwendo wa saa 6 na dakika 7 usiku, masaa 6 tangu Judy na Wambui walipoenda huko na kuanza kuzozana kuhusu mapenzi kwa Kori. Yasemekana Wambui alimtaka Judy alimpatie stakabadhi za umiliki wa gari aina ya Mercedes Benz ambayo ilifanana na yake, lakini Judy akakataa. Vita vilizuka na hata visu kutumika katika mapigano hayo, huku polisi wakipata kisu katika eneo la Tatu City ambapo mwili wa Wambui ulitupwa. Mathenge aliambia polisi kuwa walitumia barabara ya Kamiti Ruiru hadi eneo la Mugutha ambapo walitupa mwili ambao ulipatikana Jumapili tarehe 27 mwaka 2019. Ilidaiwa kuwa Judy alitaka kutupa mwili bwawani pamoja na gari lake, lakini akabadili mawazo, na wakati wakirejea Kiambu, Judy alitupa kifaa alichotupia kumpiga Wambui, mashuka na kiti cha mtoto cha gari huko kichakani. Kisha walielekea katika barabara ya Githunguri kupitia Kirigiti Riabai ambapo waliutupa mkeka kabla ya kwenda hadi eneo la kwa Michael ambapo aliacha gari la marehemu ambalo lilipatikana siku mbili baadaye. Je, Wambui alikuwa mtu wa aina gani? Kwa mujibu wa ukurasa wake wa Facebook, Wambui alikuwa ni mtu aliyeokoka. Alipenda kwa wivu, akaandika. Alikuwa mke wa Kori na mama watoto wake wawili wavulana. Mimi ni mnyenyekevu na pia mtulivu, lakini nina wivu inapofika mambo ya mapenzi. Kesi hiyo ambayo Wangui ndiye mhusika mkuu ingali inaendelea, na Wangui anawakilishwa na wakili Cliff Mbeta kwenye kesi hiyo. Michael Githai Mathenge ambaye alishtakiwa pamoja na Wangui alikiri makosa yake na kupewa kifungo cha nje cha mwaka mmoja unusu. Pia aligeuzwa kuwa shahidi wa upande wa serikali.